Na Madina ni mji wa mitende kama mnavyoona kwa wingi, na hivi ni viunga vya mitende, mashamba ya watu ambayo tende ziko nyingi Madina kulinganisha na miji mingine katika Saudia. Na Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba ni mji wenye baraka na neema hizi za ardhi zao kidogo nzuri kulinganisha na ardhi ya Makka ambayo ni majabali na milima, na ni mji ambao Mtume mwenyewe ameuombea. Kwa hiyo naam, sasa tumekurubia katika Masjid Quba.
Mji wa Madina ni mji wa mitende na mahujaji hutembelea maeneo ambayo huota mitende hiyo na pia kupata fursa ya kuonja na kununua katika duka kubwa ambalo huwa linauza aina mbalimbali za tende, zikiwemo zile tende iliyo maarufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitumia iitayo Ajwa. Zipo pia aina nyingine za tende kama Safawi, Shalabi, Segae, Rabia, Sukari, Majdul na Ambar. Hununua ili kuchukua zawadi, na tende Ajwa ina sifa pia ya kuwa ni dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa mimi ni Zuberi Saidi, kiongozi munadhimu wa taasisi ya Tauhidi. Kama mnavyoona hapa tupo na mahujaji wa Tauhidi hawa wakiwa katika eneo la shamba la mitende hili, eneo ambalo kwamba hapa panapatikana tende aina mbalimbali. Utaona mahujaji wa Tauhidi na mahujaji wa nchi mbalimbali hapa wamekuja katika shamba hili kwa ajili ya kuona aina mbalimbali ya tende. Na hizi tende nyeusi unazoziona kama fulu kwetu ni hizi ni tende zinaitwa ajwa. Tende hizi zina ubora, tende ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwa. Hizi tende zinaitwa ajwa, na tende hizi ni tende ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kula tende ajwa basi hatakuwa mwenye kudhurika katika hiyo siku ambayo atakayokuwa amekula tende hii ya ajwa. Hawa mahujaji wamehamasika kwa kiasi kikubwa hapa kununua tende za ajwa, tende ambazo kwamba watarudi nazo zawadi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuwe pamoja nami katika wakati mwingine. Baada ya kutoka katika shamba hili la mitende, tutakwenda kukutana tena katika maeneo ya Uhud, napo tutatoa historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupigana vita vya Uhud. Hao unaowaona hapo mbele yetu ni mahujaji wa nchi mbalimbali ambao huja katika ziara, katika miongoni mwa ziara katika mji huu wa Madina kutembelea katika shamba la mitende. Lakini hii si kwamba kutembea kwao ni kwamba ni sheria au kwamba kuna malipo yote mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapana, hii ni ziara tu ya kutembea tu na kujionea aina mbalimbali za tende, na kama mnavyofahamu kwamba mtu lazima au mji aufahamu na kujua mji. Na pia vile vile utaona hapa kuna aina mbalimbali ya pipi hizi. Hizi pipi hizi zinatokana na tende. Hizi pipi unazoziona hizi ni zinatokana na tende, na mahujaji wamehamasika kuzinunua, na pipi hizi zina ladha mzuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha mpaka kwa saizi kufika hapa. Tumeshafanya hija alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubalie, na tunaamini kwa uwezo wake wa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, basi tumesamehewa madhambi yetu. Ile la kwanza tunaamini hivyo, na tupo katika matayarisho ya usafiri. Kwa hivyo tunawachukulia wale ambao wenetu, ndugu zetu, watoto wetu, wazee wetu, kumbukumbu inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapa tulipo tuko kwenye shamba la mitende. Mimi ni Mwanaisha Rashidi Omari Machui. Tuko kwenye biashara ya watu ambao wanauza tende ambazo hazipatikani sehemu yoyote zaidi ya Madina. Kwa hiyo hizi tende ni nzuri zaidi na zina siha kwenye mwili mtu anapozitumia. Kwa hiyo tunashauriwa watu tuzitumie hizi tende za Madina mara kwa mara.
Fania Idi Ramadhani, inatokea Zanzibar, niko katika ni Tauhid. Naam, nashukuru tumekwenda kutembelea Masjid Quba, tumerudi hapa, tumekuja kwenye supermarket, nashukuru tende kwa wingi, kila kitu, vitu vizuri tu, nashukuru na bei zake ni nzuri. Sasa
Jina langu Maimuna Jabu. Tuko kwenye shamba la tende katika mji wa Madina.
Unazungumzaje ibada ya hija? Umeletwa na Tauhidi mpaka sasa hivi hali yako?
Tunashukuru hali yangu, tunaendelea vizuri.
Nashukuru Tauhidi wako vizuri, wametuhudumia vizuri sana. Tunashukuru alhamdulillah.
Naitwa Bushra Sultani Ungando, natokea Tanzania, Vikindu, mkoa wa Pwani. Leo tumekuja kutembelea shamba la mitende, kuna kila aina ya tende. Nashukuru.
أهلا وسهلا، حج مبرور. يوسف. سعودية. يا Saudi Arabia.
Can you explain about tende?
يا إن شاء الله.
Eh?
إن شاء الله.
Ahmad. Ahmad.
Ah. My name is Suhardi. I'm from Indonesia. I'm from Indonesia. Well,
Explain about tende?
And understand Rukia.
Eh? Kopa Abdalla Safari.
Naam, salamu alaikum. Hapa ndio tupo katika shamba la tende. Humu ndio kwenye shamba la tende, na hapa zinatoka shamba zinakuja hapa. Kwa hiyo ukitaka ajwa ni ile tende ambayo aliasisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yule mjakazi mmoja atakusilimu akaambiwa hawezi kusilimu mpaka mitende izae. Mtume akaimwagia maji, kwa baada ya siku tatu tende zikaanza kuzaa, ndio hizi ajwani. Ukila saba asubuhi hakupati uchawi wala sumu. Karibuni sana hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Sofia Jabili. Hapa tupo kwenye shamba la mitende Madina. Tumepata tende, tumepata kuonja, tumeona ladha kila kitu. Hii ni bahati ya pekee.
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru sana kwa kufika katika eneo hili muhimu sana katika mashamba ya tende pamoja na mitende na tende zenyewe, na mahujaji wetu wallahi wamefurahi sana, na wapo hapa ndo unaona wananunua tende, wanakula, wanalipa, wako katika furaha kabisa baada ya kuwa wamepata mambo mazuri kutoka katika taasisi yetu ya Tauhid. Wallahi labda tuwaulize wenyewe sasa, wenyewe mahujaji wanaweza wakatupa, isije kuwa mie kiongozi nasema mengi zaidi.
Eh? I'm so delighted to be here today, eh? Because I've got a varieties of tendes. You can see Ajwa, and these are sweets. Eh? Everybody here is happy. Here in Medina. Thank you so much.
Mimi naitwa Mariam Ramadhani, niko hapa kwenye tende nyingi sana. Nimeshapata ajua yangu na naamini kwamba itanisaidia katika afya yangu. Nashukuru sana kwa ziara hii.
Yuko hujaji mwingine hapa, sogea mbele kidogo, tutapata mawili matatu kutoka kwake inshallah. Atajitambulisha yeye ni nani, alafu atatuelezea hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Nasibu Athmani Mzirai, ni hujaji mwaka huu alhamdulillah nimeweza kuhiji. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshamaliza ibada. Sasa hivi tuko katika ziara mbalimbali kwa ajili ya kutembelea sehemu mbalimbali. Na leo tumetembelea kwenye shamba linalouza tende zinazoitwa Ajwa, ambayo hiyo Ajwa ndio tende yenye daraja la juu kuliko tende yoyote katika mji huu wa Maka, wa Madina. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah tushamaliza kila kitu, na tunashukuru sana Tauhidi wametufanyia vizuri, hatujapata tatizo lolote katika maendeleo, katika shughuli zetu za ibada na kadhalika, kwa sababu tulianza kufundishwa ndio tukaja kufanya ibada. Kwa hiyo
Aya, tunakushukuru sana. Yupo na hujaji mwingine hapa inshallah atatuelezea na yeye mawili matatu katika ziara hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Karim Hussein Suru. Mashaallah, tumekuja na usafiri mzuri kabisa, usafiri wa tauhidi. Tumetembea sehemu nyingi sana katika ziara ya Maka, tumetembea matukio mbalimbali. Hapa tuko katika mji wa Madina, tumetembelea Masjidi Quba, tumekuja katika shamba la mitende. Mitende, kuna mitende ndani ya shamba hili kuna tena ambazo kwamba ni dawa ukila hupatwi na uchawi wala kitu chochote, alitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi sote tuombee tauhidi iendelee kudumu mpaka kiyama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Haya, sasa tunaye hujaji wetu mwingine hapa ambaye tunamuona akafurahi sana. Hawa ndo katika wale mahujaji ibada yao hasa iliyokuwa kabuli insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mustafa, natokea Zanzibar. Mimi ni hujaji katika kikundi cha Tauhidi. Tumefurahi sana, tumefika hapa, tumepata ile tende yenyewe ambayo ni yenyewe, ambayo kwa kila kitu ni yenyewe. Asante sana.
Haya, inshallah inshallah. Tunaye hujaji mwingine hapa, atakuja kujitambulisha na kujielezea yeye ni nani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Sefu kutoka Tabora. Nashukuru sana kwa ziara iliyofanyika. Nashukuru alhamdulillah, nimefika kwenye shamba la tende. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kufika katika maeneo haya. Hii ni ziara kubwa na kumbukumbu katika maisha yangu ya duniani na kesho akhera. Allah anibariki kwa kila la kheri na aliyoyafanya yawe ya kheri, yasiyo ya shari ndani ya maisha yangu. Shukrani, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdurrahman Shaban, nimetokea Arusha. Tuko katika Mazratu Atumur katika mji huu wa Madina, mji mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameubariki na akautukuza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ziara ambayo tunaifanya na taasisi ya Tauhid Development Network. Tunashukuru kwa harakati tunazokwenda nazo na Allah anatupa wepesi na uzima mpaka sasa. Tunaendelea vizuri kwa hakika. Tuombe dua Allah atufikishe salama katika ziara zetu mbalimbali. Tuna imani kwamba kwa maelekezo tulionayo hivi sasa, tukitoka hapa tutaelekea moja kwa moja katika viwanja vya Uhud kwenda kuangalia makaburi ya mashuhada na mambo yaliyojiri kule. Wallahu aalam. Assalamu.